Mke wangu, usiache mbachao kwa msala upitao.
Ili ujue nakupenda. Oh my feeling, oh my feeling, oh my feeling, oh my feeling. Mbona maumivu, unanipa maumivu, kidonda kitapoaje, poaje, poaje? Yani hayo maumivu, maana nashikwa na wivu, kidonda kitapoaje, poaje.
Oh, shemu.
Niambie shemu wake.
Safi, vipi?
Poa, mambo wewe?
Salama. Afadhali tumekutana hapa, maana nina maongezi na wewe.
Haya, sawa, nakusikiliza.
Hivi shemu, utakuwa na hasira hadi lini? Alafu unaelewa kuwa rafiki yangu anakupenda sana. Shemu, Asupa hajui chochote. Tafadhali naomba umsamehe.
Najua huwezi kuona maumivu ambayo mimi nayapitia. Alafu wala sijui kosa langu hadi rafiki yako kaamua kufanya hivyo. Na kwa nini wasikutane hata huko sehemu zenye kujificha?
Hapana shemu, kwanza ungempa muda wa kumsikiliza, alafu wewe ndio utaamua badala ya kumsikiliza. Acha tu nikwambie kitu shemeji yangu, yule hana mahusiano naye, ila yule binti ndo anampenda Asupa.
Shem, nakuheshimu sana na wala sitaki kuvunjia heshima yako. Nadhani umenielewa.
Shemu.
Hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe.
Vipi, mbona upo kinyonge?
Hapana, niko sawa.
Habari yako lakini?
Safi, shikamoo.
Ah, dada yako nimemkuta?
Hapana, hujamkuta, ametoka toka jana.
Ina maana aliotoka tokea jana hadi leo hajarudi? Vipi lakini umekula?
Hapana, sijala chochote.
Bwana, kuachie chochote kwanza. Ikusaidie kwa leo.
Asante sana.
Na mimi naondoka, akirudi mwambie nilikuja basi.
Sawa baba.
Na sasa.
Shem, vipi mbona na mabegi?
Unauliza vipi mbona na mabegi? Uliyotaka yametimia.
Mbona sijakuelewa?
Nenda kamuelewe kaka yako.
Kaka, nimekutana na shemeji alafu amebeba mabegi, ni kipi kinaendelea?
Unauliza kipi kinaendelea? Shemeji yako kaamua kuondoka na kuniacha mwenyewe.
Kaka, haujabaki mwenyewe, mbaki na mimi mdogo wako. Na halafu hupaswi kuwa hivyo. Kumbuka kuna Mungu ndiye anayejua kesho.
Wewe hivi unajua haya yote chanzo ni wewe? Alafu unajaribu kuongea upuuzi wako hapa. Hebu niondokee hapa mbele. Toka.
Ujue unanishangaza sana unapoendelea kupingana na ukweli. Bro, kuna wakati natakiwa ukubaliane na ukweli. Inatakiwa utafute pesa na sio kung'ang'ana kwenye mapenzi vumbi.
Rafiki yangu Yuzo, sidhani kama nitaweza kumsahau shemeji yako, maana ninampenda sana.
Mimi najua kuwa kwamba unampenda sana shemeji, lakini inatakiwa ujue chanzo ni nini cha yeye kuondoka. Tafuta pesa. Umeachwa kwa sababu wewe hauna pesa.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba nikusindikize.
Poa, haina shida.
Odi kwenye huu uwanja.
Hey. Jada rafiki yangu, kulikoni mbona na mabegi?
Nawe presha ya nini sasa wakati niko kwako?
Presha lazima, maana sio kawaida yako kutembea na mabegi.
Sio kawaida, ila leo ni kawaida tu. Neila, mimi nimeamua kumwacha yule mwanaume.
Karibu ukae. Wewe nawe. Jada rafiki yangu, kulikoni mbona na mabegi? Vipi?
Wewe nawe presha ya nini sasa wakati niko kwako?
Presha lazima, maana sio kawaida yako kutembea na mabegi.
Sio kawaida, ila leo ni kawaida tu. Neila, mimi nimeamua kumwacha yule mwanaume.
Hivi umeshafikiria kile unachokifanya kweli?
Mimi sihitaji kufikiria kwa sasa. Ninachokiangalia ni furaha yangu tu.
Haya sawa, naomba hiyo begi nikuwekee ndani. Karibu.
Mtaka cha uvunguni shati ainame. Nimeinama sana zaidi ya masaa 8. Mwenzangu haujali, haujali, hayo maumivu ni makali ninayopitia kwa sababu yako wewe. Na tena haujali, haujali, haya maumivu ni makali ninayopitia kwa sababu yako wewe. Basi nisitirimi, mapenzi ni ya wawili, mwenzako nakupenda kweli kweli, yeah. Basi nisitirimi, mapenzi ni ya wawili, mwenzako nakupenda kweli kweli, yeah. Ninajitahidi kukuonyesha ukweli, Mwenzangu gaidi tena unanikejeli. Sina ningekupa mimi ili usiende mbali, nisemayo amini, wendo wangu dali dali, kikulacho kinguoni mwako, rafiki zangu wasiwe kikwazo kwako, we nisikilize mimi.
Wewe mume wangu, hebu njoo kwanza. Vipi mume wangu, mbona umerudi wakati sura umeikunja kama dereva aliyekosa kona?
Yaani kuna watu hawana akili kabisa. Mimi ninawashauri jambo la maana, wao wananifananisha na paka kweli?
Kivipi sasa wakufananishe na paka?
Si huyu mwanamke aliyojihamishia kwa bosi wangu Sadati.
Kafanyaje?
Mimi nimemshauri tu, wala sio kwa ubaya. Arudi kwa mume wake, asing'ang'anie kwa Sadati. Maana Sadati hana mapenzi ya dhati kwa yule dada. Sasa baada ya kumwambia tu, yeye akaniambia sina utofauti na paka anayefugwa.
Sikia mume wangu, kama hutojitambua basi utaendelea kutukanwa na kunyanyasika na kila mtu, hata mimi huenda ukanikosa kabisa.
Hivi nyinyi wanawake mmeumbwaje nyinyi? Mshanichanganya hapo sasa.
Au napenda nibaki kuwa single, mapenzi yamenikaba kwa shingo, kilema nimenyang'anywa magongo. We nimekuwa tajiri wa mapendo, lakini we huyu umeniona wa kwa nyundo.
Neila, Neila, Neila,
Unazitupa jalala, hisia zangu nazitupa jalala, penzi amenipiga taekwondo, nahisi nina mkosi na
Neila, ina maana unisikii?
Wewe tena umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
upendo.
Neila, hebu punguza ukali wa maneno. Mimi bado nakupenda Neila, na laiti kama ningekuwa msaliti kwako nisingeweza kukufuata tena Neila.
Asuka. Toka ile siku nimegundua kuwa na mahusiano na yule binti, mimi moyo wangu umeshaghairi kabisa kuwa na wewe. Alafu naomba uondoke hapa, usije kupiga kelele za wizi.
Neila, ni sawa,
Unataka niongee nini ili unielewe? Ondoka, wewe!
ni sawa Neila. Kosa lako wewe unapenda kuhukumu kosa bila kuchunguza kosa, na hapo ndipo unapokosea Neila. Mimi bado nakuhitaji Neila. Neila.
Oh, Love Mary. Mambo.
Poa, kwema.
Kwema. Naona unaendelea kunawili kama maua yaliyomwagiliwa mbolea.
Ni kawaida yangu hiyo. Ni bora nimeonana na wewe, wewe ndo kanisaidia jambo.
Lete jambo tufanye jambo.
Fijo, acha nikwambie kitu. Mimi nampenda sana rafiki yako, lakini hana hisia na mimi. Fijo, ongea na rafiki yako basi anielewe.
Hapo sasa ndio unapaharibu. Mary, mbona Fijo nipo hapa na tena sina mtu. Acha kuingilia mahusiano ya watu.
Naelewa lakini
Lakini nini? Unaweza kuwa na mimi. Acha kuingilia mapenzi ya watu.
ni sawa, lakini mimi nina hisia na rafiki yako na sio wewe.
Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe.
Oh. Mr. Sadati. Vipi, mbona kuna kama hauko sawa? Mama,
Unataka furaha kufurahisha nini Sadati?
subiri kwanza, chukua kitu tukae.
Malkia wangu, toka nimefika hapa sura yako inaonyesha imekosa furaha.
Unataka furaha ya kufurahisha nini Sadati? Kama ulijua hauna mapenzi ya dhati na mimi, ukiniletea nini hapa kwako?
Mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Najua plani yako. Kumbe una mpenzi mwingine na kaondoka. Na akirudi unamuoa ndoa, mimi unaniacha.
Hebu relax mpenzi, nani amekupa hizo taarifa?
Haina haja ya kujua.
Sasa mama, dawa ya tatizo ni kutatua tatizo. Kumficha adui ni sawa ni kuficha maradhi yanayokuathiri. Jaida mpenzi, hebu niambie
Kaniambia rafiki yako Rakati.
sasa, wewe kuwa huru na mimi. Tambua kuwa Sadati ni wa kwako, hana usemi. Kuhusu huyo Lakata niachie mimi, nitamalizana naye. Sawa mama?
Sawa.
Nisemayo amini, wendo wangu dali dali, kikulacho kinguoni mwako, rafiki zangu wasiwe kikwazo kwako, we nisikilize mimi. Au napenda nibaki kuwa single, mapenzi yamenikaba kwa shingo, kilema nimenyang'anywa magongo. Ah, we, ah, we. Nimekuwa tajiri wa mapendo, lakini we huyu mendo wa kwa nyundo. Hisia zangu nazitupa jalalani, hisia zangu nazitupa jalalani. Mapenzi yamenipiga taekwondo, nahisi nina mkosi na upendo. Hisia zangu nazitupa jalalani, hisia zangu nazitupa jalalani.
Blaza, pesa zako zisikufanye wewe ukatembea na wanawake za watu. Kumbuka, mke wa mtu ni sumu, vinginevyo itakugharimu.
Umesema mke wa mtu ni sumu. Dogo, tafuta pesa ili uweze kuwa kama mimi. Sikia, wenye pesa huwa hatuongei, pesa ndio inaongea. Sawa?
Hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe.
Odi shemeji. Ah, shemeji karibu kabisa. Asante. Karibu kabisa shemeji yangu.
Ah, asante.
Vipi lakini za masiku shemeji?
Salama, kwema.
Ah, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Vipi dadangu anasemaje?
Ah, dada yako ina maana hajafika huko?
Hapana shemeji, hajafika. Vipi, kuna shida?
Hajafika. Shemeji, dada yako ametoka nyumbani. Leo ni siku ya tatu.
Ah, shemeji, mbona sikuelewi? Ametokaje tokaje?
Shemeji, dada yako ametoka nyumbani kwa dhumuni la kuniacha, huku akisema amechoka kuwa jike dume, atafute yeye, sisi tule.
Ah, shemeji, sitaki kuamini hicho unachoniambia. Eti dadangu ametoka kwako kisa amechoka kuwa jike dume. Alafu mbona mimi sikumlea hivyo dada yangu? Okay, sawa shemeji, umefanya vizuri sana kuniletea hizi taarifa, na mimi nakuahidi mke wako atarudi nyumbani.
Sawa shemeji, mimi ngoja nikuache.
Sawa shemeji, wala haina shida. Ondoa shaka kabisa juu ya hili jambo.
Karibu dadangu.
Asante.
Karibu kabisa. Allahu Akbar. Karibu dadangu.
Asante.
Za nyumbani?
Salama. Shikamoo kaka.
Marhaba, mnaendelea nyumbani?
Hatujambo.
Na shemeji yangu anaendeleaje?
Hajambo, anakusalimia.
Mdogo wangu, najua kuwa haukuwa kwa mumeo na leo inafika siku ya 4. Vipi, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Jaida mdogo wangu, najua hauwezi kunijibu chochote, ila kumbuka kitu kimoja. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake miwili. Sasa basi, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kuanzia dakika hii, naomba urudi kwa mume wako. Nadhani unanijua vizuri.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa. Jinga sana wewe. Yaani mtoto huyu.
Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani?
Akupa. Mimi salamu yako kwangu ni thamani. Kwa nini unanipita kama unijui?
Mary, salamu yako kwangu mimi ina umuhimu gani?
Du, ina maana hata salamu una hasira nayo?
Sikia Mary, wewe sio mtu. Mtu akisema kuwa hakupendi, jaribu kumuelewa.
Mimi siwezi kuishi bila wewe, Akupa. Tambua mimi nakupenda na wewe ndio faraja ya moyo wangu.
Wewe ndio chanzo cha maumivu ya haya ambayo mimi nayapitia. Sikia, nikinyanyua mguu wangu huu hapa, sihitaji unifuatilie tena. Mary, mapenzi siku zote hayalazimishwi. Ishi nayo hiyo, nadhani itakusaidia katika maisha yako.
Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe.